Wale ambao wanakunywa pombe, sawa, wachawi, hao wote wanaharibu hekalu la Mungu. Yaani ukiwa unavuta sigara, sigara inaingia kwenye mwili wako, na huo mwili sio wa kwako, ni wa Mungu. Na Mungu anatakiwa akae hivyo. Yaani ushakusikia zile stories za kuna mtu anasema hivi, majini yangu bwana hayapendi uchafu. Majini yangu bwana hayapendi uchafu, sio yani ushakusikia mtu wa hivyo?
Ndio.
Sasa kama mtu ana majini na yale majini yake anamwambia kwamba hayataki uchafu.
Amina.
Sasa wewe Mungu anayekaa kwenye mwili wako, atatakaje uchafu?
Anamtuma Ezekieli, anamwambia hivi, nenda waambie hao wana wa Israeli kwamba wanapanga kunijengea mimi nyumba mwakani, wakati wao wenyewe ni nyumba yangu. Yaani wao wenyewe ni hekalu la Mungu, wao wenyewe mimi nakaa ndani yao. Sasa waambie kwanza wajitengeneze wao kwanza sasa hivi, huko kusubiria huko mwakani, waje mpaka kuja kufika mwakani kujenga ile jengo la tofali, sawa, na bati. Kwanza waanze wao ndani, wasifikiri kwamba mimi hekalu langu ni hili la matofali. Hekalu langu mimi ni wewe mwenyewe hapo hapo ulipo, wewe ni hekalu langu, sawa. Kwa hiyo Ezekieli akaenda kuambia nyinyi, kwa wale ambao wanakunywa pombe, sawa, wachawi, hao wote wanaharibu hekalu la Mungu. Yaani ukiwa unavuta sigara, sigara inaingia kwenye mwili wako, na huo mwili sio wa kwako, ni wa Mungu. Na Mungu anatakiwa akae hivyo. Yaani ushawahi kusikia zile stories za kuna mtu anasema hivi, majini yangu bwana hayapendi uchafu. Majini yangu bwana hayapendi uchafu, sio yaani ushawahi kusikia mtu wa hivyo? Sasa kama mtu ana majini na yale majini yake anamwambia kwamba hayataki uchafu, Sasa wewe Mungu anayekaa kwenye mwili wako, atatakaje uchafu?